Karibu karibia, mimi ni David Nkya. Sasa ushawishi una jukumu kubwa katika maisha ya binadamu, na leo jukumu hilo mara nyingi linaangukia kwa watu wenye ushawishi katika mitandao ya kijamii, yani social media influencers. Wanawezaje kupata faida kupitia mitandao hiyo? Na kwa wale ambao wangetaka kuongeza ushawishi wao mitandaoni, wanapaswa kujitayarisha vipi? Mwanahabari wetu Georgie Ndirangu alitembelea mitaa ya Nairobi kutufahamisha zaidi.
Licha ya changamoto kedekede za kimiundombinu zinazolikabili bara la Afrika kama vile mawasiliano, idadi ya mitandao ya kijamii imeongezeka kwa kiwango kikubwa kwa miaka michache iliyopita, huku bara hili likiwa sambamba na mabadiliko ya kidunia kutoka kutizama televisheni kwenda mitandaoni.
Haishangazi kuona watu maarufu wakitangaza biashara mitandaoni, lakini inakugharimu vipi na ni rahisi inavyoonekana? Ungana nami kujua zaidi.
Miongoni mwa watu maarufu na wanaotamba vilivyo mitandao nchini Kenya ni Eric Omondi, akiwa pia mfanya biashara aliyefanikiwa. Lakini si hivyo tu, pia anamiliki mitandao ya kijamii yenye wafuasi zaidi ya milioni 1.8 Instagram, 800,000 Facebook na subscribers zaidi ya 210,000 YouTube.
Yes. No, no, no. I'm leaving for London currently.
Mitandao ya kijamii si ufuasi tu wala umaarufu. Inakubidi uwaze tena na tena kuhusu ni nani anayeangalia maudhui yako na ni vipi utabaki kichwani na midomoni mwa watu. Bwana President, leo utakuita Bwana President Eric, vipi bana?
Hey, karibu bwana. Niko fiti bwana.
Wacha nikuongeleshe kidogo. Tumekuona kwenye televisheni.
Yes.
Ni vipi uliweza kutransition kutoka kwa televisheni mpaka mitandao ya kijamii?
Nilitoka televisheni kwa sababu nataka kusafiri.
Oh, basi.
Nataka nichukue bendera ya Kenya niipeleke kule nje.
Dunia nzima.
Lakini nikiwa televisheni ama redioni itabidi nimeketi. So lazima uondoke ndio kuwe na space na time ya kwenda.
Lazima uondoke pia upate fedha. Basi tuambie fedha wazipata vipi?
Basi. Fedha zipo.
Aha.
Saizi usanii yalipa. Muziki sana sana comedy, sio kama kitambo zile siku.
Wacha tufanye akaunti basi hizo fedha eh?
Yes.
Sa tunakuona wapata kama milioni ya shilingi, milioni, maelfu ya madola.
Yes.
Pesa hizo wazigawanya vipi kati ya wewe mwenye mtandao wa kijamii na mwenye biashara?
Mwenye biashara ananilipa mimi. Mimi nampa platform. Yeah? Mimi niko na follow, I have the biggest following in Kenya. 3.1 million followers. Hiyo ni Facebook na Instagram. Na niko na insights. Naweza kuonyesha Nairobi niko na watu wangapi, Mombasa wangapi, Tanzania wangapi, duniani kote wangapi. Sasa wewe ukiwa na product, mimi ni kama TV station, ushaelewa? Mimi ni media house, ushaelewa? So unaleta mimi pale na run
Media house mwenye 3.1 million viewers.
viewers, ushaelewa? So mimi nakupatia hao watu, lakini mimi nakupatia na personal touch. Juu huyu Eric Omondi anaongelesha watu wanauza product kwa watu. So ukiwa na product, kama saizi nafanya na Kenya Airways, nafanya na DStv, nafanya na William Lawson.
Oi, kampuni tatu kubwa.
Ziko, kuna mingi, mimi nimemention zile main.
Na changamoto gani katika biashara hii umeweza kuzipitia wewe mwenyewe ukasema basi hapa kulikuwa na challenge kidogo lakini tumeweza kuzi overcome?
Saa zingine ni makubaliano kati ya wewe na customer ama client. But mara nyingi tunakubaliana. Alafu pia ni mara ngapi una post, usije ukawa uanza kubo watu. Maana sasa wewe ni kuweka advert tu, hakuna comedy tena. That's why tumeanza kuweka comedy ndani ya advert na advert ndani ya comedy.
Bas.
Ili bado tunachekesha watu ilhali tunasukuma products.
Makampuni mengi hutumia watu kama hawa kutangaza biashara zao, huku Eric akiwa na wafuasi wake anawatumia kutangaza mambo mbalimbali. Hata hivyo, uwepo duni wa watu maarufu na wenye ushawishi ina maana kuwa wanaotangaza biashara zao wanabaki kutumia watu wale wale kila siku. Hapa ndipo watu wenye ushawishi wa kati wanapopata nafasi. Victoria ni mwanablogi wa mitindo. Ameweza kuvumbua mtandao wake na kuukuza huku akivutia wateja kwa wingi.
Hey, hi, vipi? Nimefurahi sana kukuona.
Pia mimi sasa.
Umeamua ni mitindo na mavazi kwenye mtandao wako wa kijamii eh?
Yeah, of course, like right now.
Fuma.
Ndiyo, kama hivi sasa, hii ndio niliyonunua. Hii yenye mchoro wa wanyama ni maarufu sana na wasichana wanaipenda. Ninawapigia upatu hawa, najua watanunua.
They will definitely buy.
Poa, wacha tuone mahali tukae chini basi tuongee kwa upana zaidi.
Oh.
Poa. Poa, tunakuona umebadilisha mavazi, wacha tuendelee na mazungumzo yetu.
Before you get there, people will
Kabla hujafika kileleni, hautalipwa vyema na makampuni mengi. Utaweka bidii sana, ilhali hautalipwa thamani yako. Watu wengine hufanya kazi kupata umaarufu tu.
Some do it for publicity.
Changamoto zipi umezipitia katika kazi hii?
Most of the people they'll give me the clothes, or they'll give me the hair, or they'll give me the face product, but they'll pay me.
Wengi wa wanaofanya ushawishi mtandaoni hawana hela. Watanilipa kwa nguo zao au nywele za kimitindo au hata mapodozi, lakini si pesa taslim.
So I'll be looking good, but at the end of the day, like I have a 5,000, Kenyan shillings bag, I don't even
Kwa hivyo nitang'ara, nitavutia, lakini mwisho wa kwisha sina fulusi.
have one
Upo wakati niliulizwa nifanye mapenzi na mtu ili nipate ninachotaka.
give sexual favor to get something in return.
Nikakataa kwa kuwa si lazima, ila wapo wengi wanaofanya makubwa zaidi kutimiza ndoto zao.
I was like, no. So there's so much people there.
Unafanya management yako kivipi kuweza kushirikisha biashara tofauti?
Kwa kuuza nembo fulani, mimi huigiza peke yangu, ila kwa matangazo ya kibiashara, mimi hutafuta ajenti.
For some brands, but they're like things like commercials. When I'm doing a commercial for a product, I'll decide to get like an agent.
Japo wao huwa na matakwa mengi, hata mie nina uzito wangu. Kwa hivyo, maajenti wataleta soko na utalipwa vinono.
A good amount to the table.
Kwa mujibu wa Vocus, asilimia 72 ya wateja huamini bidhaa za mitandaoni kutokana na mtu aliyeiweka ama kuitangaza bidhaa hiyo, na asilimia 68 huenda kwenye mitandao ya kijamii kutizama bidhaa yenyewe kabla ya kuinunua.
Hivi karibuni tumeona mienendo ya kutangaza biashara ikihama kutoka kwa mabango kama haya, televisheni na redio. Sasa tunayaona yakitandaa kwenye mitandao ya kijamii.
Lakini kwa upande mwingine, utafiti wa shirika la Data Odipo Dev umedhihirisha kuwa asilimia 86 ya wateja wamekosa imani na washawishi wanaopigia upatu biashara za mitandaoni.
First of all, 3 million followers does not necessarily translate to 3 million eyes, because again, it depends on how many people the influencer is sort of reaching on a daily basis.
Iwapo una wafuasi milioni 3 haimaanishi kuwa watu milioni 3 wameona ujumbe wako. Inategemea ni watu wangapi ambao unaweza kufikia kila siku. Wakati mwingi huwa wanafikia takriban asilimia 30 ya wafuasi wao.
Most of the time, actually, they probably only reach around 30% of that audience. When it comes to speaking to brands about
Inapofikia kuzungumza na makampuni kuhusu bidhaa zao, huwa tunawashauri kwanza kabisa wateue mtu ambaye anaamini katika bidhaa hiyo na pia kuitumia.
their products, we usually suggest that somebody believes I can definitely tell you there's a big undercurrent of fake engagement with people on right now.
Naweza kukuhakikishia kuwa kuna ongezeko la wafuasi ghushi katika mitandao hivi sasa. Saa zingine hii inatokea kimakusudi, ila saa zingine inatokea kwa sababu, na najua huenda hii imetokea kwako, pale ambapo unatazama akaunti yako na kuona japokuwa hujawahi kutafuta wafuasi ghushi, unaona wanazidi kufuata akaunti yako.
Some of it is by intention, some of it actually sometimes you look at your account followers, but very following you. It's both a platform problem and it's a individual problem.
Kwa hivyo hili ni tatizo la kibinafsi na pia la programu hiyo.
What we're beginning to see is that these influencers are in a way very directly actually replacing media, certain media, and now it's being replaced by people.
Kile ambacho tumeanza kuona ni kuwa washawishi kwa njia moja wanachukua nafasi ya vyombo vya habari vya kawaida. Nafasi hiyo sasa inachukuliwa na watu.
Naam, kujadili zaidi basi swala hili kwa kina hapa studioni tunaungana naye LC Stevens ambaye ni mjasiriamali wa mitandaoni na mwenye ushawishi mkubwa kutoka hapa Nairobi. Lakini pia tunaye Profesa Hezron Mogambi, yeye ni afisa mawasiliano na maendeleo lakini kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunaye Susan Bernard ambaye anatumia mitandao ya kijamii na kufanya biashara kutokana na ushawishi wake. Karibuni sana. Kwanza kabisa tuambie, tukianza na Profesa Hezron, kwa nini matangazo siku hizi yamehamia kwenye mitandao ya kijamii?
Naam. Watu wameingia kuwa katika mahali ambapo wanaweza kukutana kwa urahisi mno, na mahali hapo ni kwenye mitandao. Na mitandao hii imewezeshwa kutokana na maendeleo ya kiteknolojia ambayo yameibuka hivi karibuni, ambayo yamefanya mambo haya na watu kukutana mara moja kwa namna moja kwa njia moja.
LC, wanaotangaza sasa biashara zao kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano mimi nataka kuja kutangaza kwako ambao ni maarufu, huwa wanaangalia vitu gani?
Naona kama wanaangalia kama wewe ni mtu ambaye unafahamika na wafuasi, kwa mfano kama kuna waigizaji ama uwe ni mtu ambaye unafahamika katika hizi kurasa za social media, basi wafuasi nao wanapendekeza kitu ambacho unawahamasisha wanunue, ama huduma fulani ama nguo, kama vile unaona wana mitindo wanafanya.
Suz, hapo Dar es Salaam, tangazo la mtu ambaye ameweka kwenye ukurasa wake labda ni wa Instagram au wowote, ambaye sasa ana ushawishi mkubwa, lina uwezo kiasi gani wa kumfanya yule mtazamaji ama mfuasi wake aweze kubadilika na kutumia kile kitu ambacho ametangaziwa pale?
Kwa namna moja ama nyingine, watu wanakuta wanawafuata wale watu ambao kama alivyosema dada, kwa watu ambao wanajulikana zaidi, watu ambao wana wafuasi wengi. Ukitegemea hata mimi mwenyewe biashara naifanya, kwa mtu akija kwangu anaangalia, je, watu wangu wako active kiasi gani? Je, nikiweka tangazo langu pale naweza nikauza kwa namna moja au nyingine? So mtu unakuta anaweka tangazo pale na anaona kuna advantage kweli anaipata. Mtu anakupigia simu anakuambia, bwana, tangu mimi niweke tangazo langu kwenye page yako nimepata watu wengi sana dukani kwangu siku hiyo.
Kuwa na ushawishi kwenye mitandao ni swala moja, na kuweza kupata watu wa kuweza kununua bidhaa yako ama kushawishi watu ni swala jingine. Hili liko vipi, Profesa?
Kuwa na wafuasi wengi ni mimi nakiona kwamba ni kitu cha kwanza, kwa sababu lazima uwe na wafuasi wengi ndipo uwe na ushawishi. Inakuwa kazi zaidi kwa wale ambao wana wafuasi, kwa sababu kuwaweka pale kuendelea kuwa wafuasi wako ni jambo lingine tofauti, kwa sababu lazima uwe ni mtu mbunifu, uwe unaweka vile vitu ambavyo unatundika pale, vitu vingi ambavyo wanavipenda wao ili waendelee kukufuata. Na katika ile hali ya kukufuata basi unaweza kuwa ni kama duka. Sasa unaweza kutangaza hili ukatangaza lile na wakalipenda, kwa sababu wamekuwa na imani nawe, wamekupenda, wameendelea kubaki pale kwa sababu ya vitu fulani fulani ambavyo unavifanya.
Mabadiliko haya yanaathiri vipi televisheni na redio?
Biashara sasa na wanabiashara wenyewe lazima wameanza kubadilisha mifumo yao kuingiza zaidi kwenye mitandao, na wale ambao wanahusiana na mitandao hiyo, hawa influencers zaidi, hata ingawa baadhi yao bado wanabaki pale pale, kwa sababu tunahamisha, lakini hauwezi kuhamisha kama alivyosema moja kwa moja, lakini tunakuwa na pande zote mbili kwamba mtu anaweza kuona kitu kwenye mitandao hii, lakini pia akaenda kukiona moja kwa moja kuhakikisha kwamba hiki ambacho nimekiona ni sawa. Kwa hiyo nafikiri inachangiana.
Ni kategori ambayo inaibuka zaidi na tukiendelea kuboresha mbinu za teknolojia itafuzwa hata zaidi. Ilhali naona kama televisheni na redio na magazeti bado yana uzito ukikuja kwa wakati wa marketing, lakini kikundi cha vijana haswa ndo wanatumiwa kufanya hii mitindo ya social media influencing.
Wengi wamekuwa hawaangalii television kama walivyokuwa wanaangalia zamani. Kwa hiyo kila mtu anasema sasa hivi kila kitu unakutana nacho kiganjani kwako. Kwa hiyo hata wale watu wa matangazo wengi wamekuwa wakipeleka kwenye mitandao ya kijamii kuliko kupeleka kwenye television. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kwenye television kidogo hii kitu kimeathiri sana.
Pia zaidi ni kwamba pamoja na hayo utaona kwamba makampuni ambayo ya utangazaji, redio, televisheni na kadhalika, pia yamefungua kurasa zao kwenye mitandao hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusione kwamba ni kama kuna upinzani, kwa sababu wale wale ambao walikuwa wakiuza kwa hali ya kawaida kama ilivyokuwa zamani na wale ambao wanauza mitandaoni, ni kwamba wamebadilisha tu mbinu, kwamba wamejionyesha zaidi kwenye mitandao, makampuni yale yale. Kwa hiyo pamoja na kuuza moja kwa moja katika hali ya kawaida, wanauza pia kwenye mitandao.
Mtu anapotaka kuja sasa kufanya tangazo kwenye ukurasa wako wa kijamii, huwa unampa vigezo gani kwa yeye kuweza kukuleta tangazo lile kwako?
Kwanza tunaanzia kwenye swala zima la hela kwamba ni shingapi, naweza kumwambia ni shingapi, lakini pia naangalia ile bidhaa kwa sababu hela ndio kila kitu. Naangalia ile bidhaa kwanza, ni bidhaa gani? Je, hiyo bidhaa ni kweli? Kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii watu wengi wamekuwa wakifanya biashara, lakini biashara nyingine zimekuwa sio. Unashangaa unamwambia mtu anakuagizia kitu fulani au unamtangazia kitu fulani, lakini kwa mteja kinaenda kitu cha tofauti. So hicho kitu huwaga nakuwa nacho makini sana sana sana.
Sasa mwisho kabisa kwako kwa ufupi, mitandao ya kijamii inahusishwa na vijana na biashara nyingi zinafanyika kule. Ni nini vijana wafanye ili fursa hii isiwapite?
Yeah. Cha msingi ni kwamba ni tuangalie ni bidhaa gani ambazo tunazifanya, lakini pia tuweze kutafuta wafuasi kupitia mitandao ya kijamii kwa njia sahihi, lakini sio zile njia ambazo watu wengi, vijana wengi wamekuwa wakizifanya kwa sasa. Unashangaa mtu anafungua page ya Instagram huku akiwa ana kazi ya kuwasema watu vibaya, especially wale watu ambao ni maarufu, ili tu aweze kupata followers kwenye page yake. So hii ni fursa vijana wengi tunaweza tukaitumia kwa kuendeleza vitu mbalimbali. Unaweza kuwa na biashara yako ukafungua page maalum kabisa ni kwa ajili ya kuendeleza biashara yako. Kwa wale ambao wamemaliza vyuo pia, kwa wale ambao wanaweza wakajiajiri wenyewe, wanaweza kutumia mitandao ya kijamii kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Profesa, kwa ufupi kabisa, tumeona mambo sasa yamebadilika.
Naam.
Yalivyokuwa zamani na sasa hivi ni tofauti.
Kabisa.
Kwenye mitaala yenu vyuoni, mmebadilisha chochote?
Naam. Pakubwa sana, manake kuna kozi nyingi ambazo sasa zimeibuka Mitaala imeibuka ya hivi karibuni, na ile mitaala ambayo ilikuwepo kuhusiana na mawasiliano sasa imewekwa content nyingi kuhusiana na masuala ya mitandao ya kijamii. Na zaidi kuna kozi ambazo sasa hivi katika chuo changu cha Chuo Kikuu cha Nairobi ambacho sasa tunaunda mtaala mpya ambao unahusiana na masuala ya mitandao ya kijamii na jinsi mawasiliano haya yanaweza kusaidia kampuni na watu binafsi na watu kujiajiri na kuendelea na maisha ya kawaida. Naam.
Nikushukuru sana Profesa Hezron, LC pamoja na Susan kutoka hapo Dar es Salaam kwa muda wenu.
Asante.
Na tunakwenda basi mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na Biashara Bomba kutoka hapa hapa BBC. Asante sana kwa muda wenu.
Asante.
Niliona kama LC.